Naomba tusimame tulete mhubiri wa siku ya leo. Mhubiri wa siku ya leo ni Pastor Ann Njogu. Yeye ndiye anatuletea neno la Mungu siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa sababu yake. Na tuinamishe nyuso zetu tuombe, na Mungu anatubariki. Baba Mungu, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Tumekuja nyumbani mwako wenye njaa na kiu, tusikie kutoka kwako. Tunaomba mtumishi wako anapozungumza mahali hapa, isikuwe ni yeye, lakini iwe ni wewe unayezungumza kupitia kwake. Utubariki Bwana, utuhimishe, utuonye, utufariji. Neno lako Bwana twalipokea kwa imani na kwa shukrani. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen and amen.
Mi ni mzima, Yesu ni Bwana. Mi siogopi kusimama hapa siku ya leo kwa sababu Bwana Yesu na Roho Mtakatifu wako pamoja nami. Jina la Bwana litukuzwe. Mi nilifurahia wakati niliambiwa nitahubiri siku ya leo kwa sababu kawaida. Amen. Fundisho yetu ya siku ya leo inasema hivi: tufanye kazi mchana. Tufanye kazi kungali mchana. Hapa kuna hali ya mchana amechoka, unaweza kumuuliza nini mafanya uchoke hivi, na hakuna kazi anaweza kukuelezea yenye amefanya. Kuna siku moja nilialikwa na mama, akanipigia tu simu na niye aliniita, akaniambia, "Mathe, nataka ukuje lunch, ukuje unitembelee." Na kweli mi nilienda mpaka kwake. Huyo mama wakati nilifika, hata nikamuuliza, tangu asubuhi umekuwa ukifanya nini? Kwa sababu mama hajaoga, alikuwa na ng'ombe, ananiambia, "Mathe, hata ng'ombe haina majani," na mzee alikuwa akikuja, ndio ameita mama mwingine hapa amsaidie kupiga chapati. Hakuna kazi yenye mi niliona huyo mama kwa siku mzima amefanya, lakini amechoka. Ni kukimbishana na nini? Na masaa. Na kichwa yetu ya nini imesema hivi, tufanye kazi kungali mchana. Kwa hivyo tusikuwe watu wa kuchelewa, tusikuwe watu wa kukimbizana na masaa. Ni ujipange, tufanye kazi kungali mchana, kwa sababu usiku unafanya nini? Unakuja. Bwana atukuzwe. Tutasoma katika kitabu ya Yohana 9 mstari wa 4.
Haleluya. Inasema, Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Tunasikia vile Biblia inasema usiku unafanya nini? Na huu usiku utakuja kwa kila mtu, sio mtu mmoja. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni ile kazi yenye tunafanya, uifanye na uifanye vizuri na uifanye kwa wakati bila kuchelewa chelewa. Jina la Bwana liinuliwe. Yesu alitumwa na Baba yake kufanya kazi. Wacha tuone kazi yenye Yesu alikuwa anafanya katika kitabu ya Luka 4 mstari wa 18.
Luka 4:18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Yesu anaelezea kazi yake aliyetumwa na Baba yake. Hii ni kazi ya kuhubiri habari njema. Jina la Bwana litukuzwe. Hii ni kazi ya kuhubiri habari njema ya watu kukombolewa, waliokuwa wamefungwa wapate kufunguliwa, waliokuwa na shida mbalimbali wapate kufunguliwa, waliokuwa wa kipofu wapate kuona, waliokuwa na mambo mengi walikuwa wamefungwa wapate kufunguliwa. Na hakuna kitu mtu anaweza toa ili asamehewe dhambi zake, ni kumkiri tu Yesu ni Kristo, naye anakuwa amekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mtu anaweza toa, na Yesu alikuja kukomboa hawa watu wote wenye walikuwa wamefungwa na wenye walikuwa wamepagawa na mapepo. Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo Biblia imesema hii kazi yote ndiyo Yesu aliyekuja kufanya ndani yetu. Amen. Na Yesu hakuwa na muda mrefu wa kufanya hii shughuli yote yenye tumeona yenye Yesu alifanya. Yesu alikuwa tu ameishi muda wa miaka 30 na alikuwa amebakisha miaka 3, na alikuwa na kazi ya kuhubiri, alikuwa na kazi ya kuombea watu. Na Yesu hapa alikuwa amebakisha miaka 3. Jina la Bwana litukuzwe. Na alifanya hiyo kazi yote, na alikuwa akifundisha wanafunzi wake ili awawachie kazi. Amen. Kwa hivyo na sisi ni kama tu Yesu. Mungu ametupea kazi ya kufanya, na kila mmoja wetu uliyeokolewa siku ya leo na Bwana akakulete mahali hapa, Bwana kuna kazi yenye alikuwa amekupea katika huduma hii ili wewe umfanyie. Katika maisha yetu ya kawaida kuna kazi yenye wewe unafanya yenye unapata mapato kutoka kwake. Kuna kazi yenye Bwana ametupea, kazi ya kulea watoto wetu. Na Bwana anasema tufanye hii kazi vizuri, kwa sababu usiku unafanya nini? Unakuja. Kwa hivyo wewe uliye mahali hapa na hukuletwa hapa kukiwa na kasoro, ni Mungu alikulete hapa akiwa na sababu, na kuna kazi yenye Yesu alikupea ili uweze kufanya. Hiyo kazi ndio ninasema uifanye vizuri, kama hautafanya siku ingine, uifanye leo, kwa sababu kesho haujui na usiku unakuja yenye hautaweza kufanya kazi. Kwa hivyo hizi kazi zote, aidha wewe ni mwanakwaya. Juzi Mama Mange alisimama hapa akasema, ninatamani kupanda hapa niimbe kwaya, lakini siwezi.
Mwingine anatamani kufanya lolote hawezi. Usiku umefanya nini? Usiku umeingia. Kwa hivyo ufanye kazi ya Bwana kungali mchana. Kuna wengi wanasemanga hawapati nafasi. Kuna siku utatafuta na siku ya kukuja kuomba hapa, hata siku moja ushindwe. Lakini siku ya leo uko na nguvu, unaweza kuja mahali hapa na uombe siku moja na unaweza. Kesho haujui nini itakuwa, lakini siku ya leo wewe unaweza. Siku yenye uko na nguvu leo, fanya kazi kwa bidii, kwa sababu usiku unafanya nini? Unakuja na utaweza. Mimi ninasema kama ni kukula, kula saa hii. Na tena tuliambiwa tukule kwa kia, kula kwa sababu usiku kesho haujui, na kesho ina nini? Ina mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Hii kazi yoyote unayefanya, aidha ni kazi yako, aidha ni kazi ya huduma. Labda we uko na kazi unafanya, sio huduma moja, ni nyingi nyingi. Ifanye na uifanye kwa bidii, na saa hii uko na nguvu, kwa sababu kesho haujui. Jina la Bwana litukuzwe. Tufanye kazi ya Mungu, tuifanye vizuri, tuifanye kwa bidii. Kuna usiku wa ugonjwa. Usiku wa ugonjwa ukikuja, nakwambia huu usiku ni mbaya. Mimi nimewahi gonjeka, hata wewe umewahi gonjeka. Mtu akigonjeka hakulangi chochote. Kwanza ukigonjeka tu malaria, uone nyama, mtu anafanyanga nini? Anatabika. Mtu anaulizangwa utakula? Unaona watu sasa huwa ananisumbulia nini? Unaambiwa utakunywa uji. Ni kichwa tu mtu anatingisanga. Una nguvu. Ukujua utagonjeka, ukujua usiku wa ugonjwa utakuja. Na saa hiyo ndio mtu anaanza kusema, woi, kama ningelijua kazi yangu nilifanya, nilienda kutembelea mtu hovyo hovyo bila kuangalia masaa, na sasa nimelala na ile kazi ningefanya. Unaanza sasa kujiuliza maswali. Ugonjwa usiku huu wa ugonjwa ni mbaya. Unaonanga watu wakicheka, unajiuliza na watu wanacheka nini? Hata unasikia tu wanakubo. Unasikianga siku zote kulala na usisikie kelele mtu anayekupigia. Ni usiku umekuja. Inatupasa tufanye kazi ya yeye aliyetuita kabla usiku kufanya nini? Kabla ya usiku kuingia. Usiku ni mbaya. Kuna usiku wa uzee. Wakati usiku wa uzee unakuja, na hii usiku utakuja kwa kila mtu. Si unaona pahali tulikuwa mwaka hiyo ingine, sio pahali tuko siku ya leo. Hata Paulo na Washira mwaka yenye walikuwa, si unaona saa hii wamekaa ibada ya wazee. Ni uzee unafanya nini? Unakuja. Na huu uzee ukikuja, utakutegemea wewe jinsi ulivyokaa wakati ulikuwa kijana, na ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa na nguvu. Amen. Umeweza kuona hiyo uzee? Si hata mimi saa hii karibu niitwe shosho ya Njogu. Haya, saa hii niko na nguvu, ninajipangaje? Kwa sababu uzee unakuja. Amen. Mimi kuna uzee ninafurahianga. Siku moja uzee ya baba wetu, pasta wetu wa nyumbani. Siku moja tulienda kumtembelea, Mama akatuambia ingieni, ingieni baba yenyu wako. Sijui kama pastor unakumbuka. Halafu vile tuliingia, mama akatukaribisha, tukaingia kwa nyumba. Vile tuliingia tukakuta tu TV kubwa, kisitting ni kubwa, tukakaa. Na mimi nikajiuliza, tuliambiwa tuingie, kwani baba ako wapi? Mama akatuambia baba yenyu wako. Baba yenyu atakangi kukaa hapa sitting. Anakaanga huko ndani kwa bedroom, na ako na alinunuliwa TV na watoto wake. Sasa anakaanga huku juu, huku kuna baridi. Nikawa nikiona baba wetu pasta alifanya kazi mzuri. Alilea watoto wake vizuri, na sasa watoto wake wameona asikaange kwa sitting, akaange kwa bedroom. Mi niliona ni kama anakaanga tu kwa kitanda na ako na ka TV yako hapo juu. Kweli tuliambiwa ako na TV na ako na remote sasa kwa blanketi, si unaona? Akitaka kuweka Inooro juu ni mkikua nawe, akitaka kuenda kuweka Kameme anafanya nini? Anaweka. Baba yetu pasta amehubiri, watoto wake ni mapasta. Hata mwenye wakati alitaa kijana yake ndio alichukua hiyo kanisa. Tukafungua kanisa ingine, sikia, tukafungua ni kama niko huko, tukafungua kanisa ingine, kijana ya pasta wetu tena akaenda wapi? Huko. Watoto wake amewalea vizuri mpaka wakaona wamnunulie nini ili akaange vizuri. Alifanya kazi, na hii usiku si tumesema wakati uzee utakuja unakutegemea wewe, si ni sawa? Baba wetu mimi nikaona kila kazi aliyofanya aliifanya vizuri. Baba yetu ako na watoto 17. Sio ni kazi nzuri aliyefanya? Si ni kazi nzuri aliyofanya ya watoto 10 na ngapi? 17. Na kila mtoto amesoma, amemaliza form 4, na hawa watoto wako sawa. Baba alikuwa akituambia ati mpaka huyo mtoto wa 17 walikosa jina ya kumuita, si ndio dadi? Alikosa jina ya kumuita. Na sio ni kazi njema huu mzee alifanya mpaka kuzaa watoto wote, si ni kazi njema? Na sasa anakulia matunda ya wakati yeye alikuwa akija, hakupoteza na wakati, alifanya kazi yake mzuri. Baba yetu akitoka kwa nyumba ako na kagari yake, anatoka anaenda kanisa. Na baba mpaka wa leo hachelewangi kwenda kanisa. Na baba yetu ajainama, si mlimuona? Ako sawa tu kabisa. Kwa hivyo hata wewe ni saa hii uko na nguvu, uifanye kazi mzuri, itakutegemea wewe. Aidha ni kazi ya Bwana, aidha ni kazi yako, ifanye mzuri kungali mchana. Usiku huu wa uzee kabla haujafika. Kama ulilea watoto wako vibaya, watakuacha. Kama ulikaa na majirani vibaya, watakuacha. Utakuwa na usiku mbaya kwa sababu una nguvu ya mwili. Huwezi ukaondoka kama ni mama aende jikoni, macho haioni, unatetemeka. Itakutegemea saa hii, saa hii wewe uko na nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna uzee, kuna usiku mubaya, na hii kweli hii ndio ni mbaya kabisa. Kuna usiku ni mbaya, usiku wa kifo. Na usiku huu wa kifo tena utakutegemea. Wakati ulikuwa na nguvu, kazi yenye ulikuwa ukifanya. Huu usiku wa kifo, kila mtu atakufa. Na mtu akikufa tunamwekanga kwa sanduku, kama vile niliona mama ya mama wetu Jane. Kijana mmoja alikuwa anaenda kulilia hapo akimuitanga shosho, hawezi akiamuka. Usiku huu wa kifo ukifika, tunakuweka kwa sanduku.
Alafu tunalia, tunakufunika kwa mchanga, unaenda unanyamaza uko peke yako. Bwana atukuzwe. Ungoje siku ya ufufuo wa Yesu ili uende katika kiti cha Mungu cha hukumu ili uhukumiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na huko kaburini uendako hakuna kazi ya kufanya nini? Ya kufanya ni kukaa na kutulia. Mimi nilikuwa nikijiuliza, wakati huu usiku utakuja, wakati nitasimama katika kiti cha Mungu cha hukumu, ni kazi gani mimi ninafanya? Nitahukumiwa kulingana na matendo yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi nikaona huu usiku ni mbaya, na nikaambia Mungu, nisaidie kabla ya huu usiku kufika, nikufanyie kazi. Pasta alituambia omba, kama hakuna mtu mwingine anayefanya nini, anaomba. Sasa wakati huu usiku utakuja, wakati utakuwa kaburini peke yako, wakati Mungu atafufua watu, wakati utaenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu, si uko hapo sasa? Utaenda wapi? Utahukumiwaje kulingana na matendo yote uliyotenda? Jina la Bwana litukuzwe. Tufanye kazi, tusichelewe, tusichelewe. Madam ametuambia ukichelewa unapoteza nini? Pesa. Akatuambia masaa ni nini? Ni pesa. Sisi siku moja tulialikwa sapa na mumama aliyechelewa, naye ndiye alituambia kujeni sapa. Tukakuja. Kufika ikukuwa mshirika yetu. Kufika, imagine ndio kuku inachinjwa. Wakati tuko hapo, amechelewa na masaa, si unaona, anajaribu kukimbishana naye na hayuko upande wake. Kuku inachinjwa, ugali inaekelewa, he, tukapewa kuku. Na hiyo kuku ilikuwa kubwa. Huyu mama amechelewa. Tulikuwa ukiuma kuku hivi ni kama ni damu nauma. Sasa uzuri hakukuwa na stima, ilikuwa ni taa ya glass. Mimi nilikuwa nikiuma nyama na pepu ilikuwa hapo. Nikiuma ingine naweka kwa mfuko ya pasta. Pasta naye akiuma anaweka kwa mfuko. Na hiyo kuku ilikuwa na mguu kubwa. Mimi hata tukaulizana, hii kuku ilitoka wapi? Huyu mama ndio anatupenda, lakini amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wamama tukichelewa na kupiga, haijalishi hii. Wamama wengi wanasemanga, ujue nimetoka kazi usiku. Ndio, umetoka kazi usiku, lakini jipange. Kama ni kuku, si uchinje, si uamke mapema. Hii inatuonesha mtu hakuamka mapema. Siku hizi watu walalangi. Kila mtu ukifika saa 12, nini unafanya kwa kitanda? Unachelewa. Usingizi. Tangu mimi nilizaliwa na tangu Mzee Gatonye alizaliwa, hakuna mtu anatoshekanga usingizi. Hata saa hii tukiambiwa dakika 2, fungeni macho, utasikia wengine ngrrr, na ni dakika 2. Hii usingizi hii tuachane naye ili tuchunge nini? Tuchunge masaa na utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama kweli alitupenda, lakini kuku sikudanganyi, tulitafuna ugali bure tukimesanga. Kuku tulibebea mfuko, kuku tukapee pusi. Aibu ni kuchelewa. Sisi wamama tukichelewa hatutapiga chakula, tunapiga machakula yenye haitasaidia mpaka watoto wetu, yenye haitasaidia hata wageni wenye umeita. Ni kuchelewa. Tuchunge masaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu kumejaa hasara kubwa sana kwa sababu ya kukosa kuweka masaa. Tukisema tunaenda kuona mtu mgonjwa, Tunasema hatuna wakati kwa sababu tumechelewa. Tukisema tunaenda maombi, hatuendi leo, tutaenda kesho, kwa sababu hujajipanga, umechelewa. Tukisema ni kuenda kanisani, hata saa hii siwadanganyi, watu wengi wanaingianga kama tumetoa sadaka na ni Sunday, ulichelewa ukifanya nini? Na ndiyo nikasema ukisimama katika kiti ya Mungu ya hukumu utahukumiwa. Sasa kazi ya Bwana ni hasara tu, hakuna faida, kwa sababu tunasemanga kila kitu, tunaenda maombi kesho, tunaenda rukuyani kesho, kuna mgonjwa kesho, kuna ushirika siendi leo, kesho. Mi mpaka nikauliza hii kesho inakuanga na nini? Mambo yote tukiweka kesho, kesho, sikutakuwa ni kubaya. Kwa hivyo tufanye kazi ya Mungu, na hii kazi ya Mungu tunafanya ina malipo. Kazi ya Mungu yoyote yenye wewe Mungu amekupea kuna malipo, sio bure, kuna malipo. Kwa hivyo tuifanye na tuifanye vizuri na tuifanye kwa wakati. Itakutegemea wewe vile utafanya nini kazi. Bwana atukuzwe. Kuna malipo mzuri, kuna malipo tukifanya hii kazi ya Jehova vizuri. Kwa hivyo tukae vizuri, tukae kwa muda, tukae tukijua usiku unafanya nini, unakuja, na huu usiku utakutegemea wewe. Usikuwe mvivu wa kufanya kazi yako. Najua kuna watu wanafanyanga uvivu mpaka mtu akikula. Mimi cha ukweli ukikuja kwetu naweza sema tunakulanga ni kama tumekibishwa. Na hivyo ndio tulifundishwa na baba yetu Njogu. Hatujui kukula pole pole. Kuna mmoja alikuwa anakula pole pole. Unafanya nini? Unakulaje? Kula haraka, kula haraka kwa sababu una imagine asubuhi ati mnakaa, mnakunywa chai lisali moja. Mkifanya nini? Si mkunywe chai haraka haraka, kila mtu ajipe shughuli. Tunaharibu masaa. Tufanye kazi vizuri, itakutegemea wewe jinsi utakaa. Sisi tukilea watoto wetu na tuwafundishe kutusa nini? Kukomboa wakati. Ukionyesha mtoto wako kukaa lisali naisha bila kufanya chochote, na hata yeye naye ndio atafanya nini? Atakuwa. Kwa hivyo watoto wetu wanatutegemea sisi jinsi tutawafundisha. Tukiwafundisha ni kukaa na kukunywa chai masaa mawili, hivyo ndio watakaa, na maisha yao ya baadaye itakuwa baya. Kwa hivyo ni tufundishe watoto wetu kuamka mapema, kufanya kazi ya Bwana mapema, kama ni kuenda shule mapema. Mimi hakuna mtoto yangu hata Paulo ako hapa amewahi chelewa kwa shule ati nililala, ama akuje hakute hakuna lunch. Tumefundishwa kutusa masaa. Fundisha watoto wako vizuri kutusa masaa, ili hata wakati hautakuwa watakuwa tu sawa, kwa sababu usiku unafanya nini? Unakuja. Fanya kazi yako vizuri, fanya kazi ya Bwana vizuri, kwa sababu usiku unakuja. Bwana awabariki.